Niko na support kubwa sana ya lita moja kutoka kwa Mark Juice bwana. Unajua kwa Mark Juice tu unapata kama hii, lakini unaweza ukapata lita moja pale Sinza Afrika sana. Nataka niipige hapa. Basi hapo wewe una kiu. Alafu maeneo uliopo hamna cha juice, hamna cha maji. Unaambiwa pambana na hali yako, wakati wewe usitingishe ya kwangu. Meza mate yako. Ndiyo Mark Juice. Kwani upambane na nani? Na kokwa. Pambana na kokwa. Wapambana na kokwa jamani. Wewe ndio kupambana na makokwa ya embe. Kokwa acha pambana na Mark Juice, wewe anakuletea maji maji yake. Hii lita moja. Sasa katika iliyonigusa bwana siku ya leo ni pamoja na uchaguzi kule Kenya. Kenya tayari imeshafanya maamuzi, watu wamekaa, wameamua kwamba bwana kina Eric Omondi, kina Jalango, bwana rais wenu sio mwingine ila ni Rais Uhuru Kenyatta bwana, amerudi kwa mara nyingine tena. Uhuru Kenyatta. Sasa nakumbuka jamaa mmoja aliulizwa, if a president of Kenya is Uhuru Kenyatta, what is the name of the president of Zambia? Akasema is Zambiata. Kenyatta Zambiata. Kwa hiyo hapa anakuwa ni Tanzaniata. Bwana tayari Raila Odinga amepoteza kwa sijua kura kadha wa kadha hivi. So tayari watu wameshafanya maamuzi na tayari rais yule ameshachukua na ameshapata nafasi kubwa sasa ya kuweza kuongoza na kusimamisha moja kati ya nchi nyingine ambayo ina nguvu katika nchi za Afrika ya Mashariki, especially katika mambo ya electronic. Unaambiwa Kenya wana karibu kijiji kikubwa sana cha mambo ya electronic, na hivi karibuni kuna viwanda vya magari, vya simu na nini vitakuwepo pale. So tunaipongeza sana Kenya na asante sana kwa ajili ya kuweza kutunza ile amani ikaenda vizuri. Kwa sababu unipangi na sikupangi, naomba ninywe juice tena, Mark Juice. Sasa unajua bwana, matokeo yale yalivyokuwa yanatokea. Unajua matokeo yametokea bwana. Ilikuwa inanikumbusha sana kuhusiana na matokeo yaliyonitokea mimi, especially ya mathematics, hesabu. So hesabu serious darasani. Unajua kuna masomo, unajua kuna hesabu na mathematics. Kuna hesabu za sehemu na zile ambazo unafundishwa kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha. Unaona kama nyota hivi. Sasa siku hiyo mimi niliamua kwamba ngoja nifanye kwa kutumia akili yangu mwenyewe. Hiyo tumekaa hapo tumeandika na nini, and we are there na nini, tukashuka pale, unashuka. Unajua unapiga kwa akili yako unakuwa very confident. Una imani kabisa kwamba katika mtihani wa hesabu niliofanya umeenda vizuri sana. Sasa mimi nilikuwa nimezoea kuigilizia kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Petronella. Sasa Petronella alikuwa akikaa hapa, Peti, mimi nakaa hapa. Then nikiwa nimetulia hapa unamwangalia. Na unajua ubaya wa kuigilizia, huwezi ukaanza swali mpaka unayemuigilizia aanze kwanza. Kwa hiyo unaweza wewe kwa kuzuga pale, unachora mistari mistari ya pambizo pale. Mstari wa tarehe pale unauweka kushoto kulia. Sio unaelewa. Darasa umeenda kuongea kwa rafiki yako. Mfano Petronella ameenda kuongea kwa Ikram darasa la pili. Umefika kule kabla hata umeshamkuta shoga yako, hujamuelezea shida yako, ghafla anaingia mwalimu. Unajua kuna wale mwalimu ambao hawaulizagi maswali. Hapo akiingia tu ana adhabu ya darasa zima. Vile jinsi anafika, haya haya wote piga magoti, piga magoti. Maelezo yale, I'm not of this class. Piga magoti this class ile. Sasa unaambia mtoto mwenye akili yuko hapa, mimi niko hapa. Sasa unajua nimeanza kufanya hesabu, kila akiangalia anaanza na hesabu. Unajua usiombe mtu unayemuigilizia aanze kwa hesabu ya kugawanya kwa njia ndefu. Unajua unakuwa uelewi. Unajua kuigilizia kuzuri zile A B C D, jibu sahihi nini A na B yote sawa. Sasa uigilizie mtu aanze kwa njia ndefu, mara sio amekopa, sio hajakopa, na mara mwisho kukopa kwenye vikoba. Unaona kama kichwa kinawaka hivi. Nikasema ngoja nifanye kwa akili zangu, nikafanya kwa akili zangu. Mimi niko UKWATA zile TYCS na nini, fanya kwa akili zangu tukakusanya. Kusanya nao teacher akawa nazo sasa. Naambia kesho yake tukashinda, iliyofuata wakaleta matokeo. Nao teacher nao wanaingia pale, yuko na makaratasi akayashika, tuangalia, akasema nitaanza kutaja marks. Sasa unajua mimi kwa kawaida Akili zangu zilikuwa not reachable. Wakitaja kuanzia chini, yani ambao wana akili unaanzia unapata 5 ngapi? Akasema leo nitaanza na waliopata marks za chini. Akaanza waliopata 5, jina langu alipo. Waliopata 10, kito Debora nani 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 Mwenga nani, mimi jina langu alipo. Waliopata 20, Abasi nani nani nani, jina langu alipo. Watu wakaanza kuniangalia mimi, bwana Pilipili kitu, unajua tulienda mpaka waliopata 50. Nikamwambia ngoja niwanyooshe mimi. Mimi si nipo UKWATA, hamjui bwana tumainia. Ikapigwa waliopata 80. Tulia pale. Unajua tulienda tukabaki kama watatu. Mimi, Petronella na mwingine. So waliopata 80 hapa, akaitwa mmoja hapo. Tukabaki wawili sasa, mimi na Petronella. Yaani atakayetajwa hapo wa pili, hapo atakayebaki ndo amechukua. Basi wakaita Petronella akapata 85, nikabaki mimi. Sema mimi ndo wa kwanza huyu sasa. Hapo mimi mwenyewe nimejipanga jua sasa hapa sasa bwana, nikamwambia mwalimu kabla hujataja ninaomba niabudu. Nikaenda zile unaweza, unajua zile unaabudu mpaka sura inakuwa mbaya. Naweza Bwana. Hivi kwa nini tunavutaga pumzi leo? Hakuna kama we. Mwalimu akasema na hii ya mwisho kuna ng'ombe moja haijaandika jina hapa imepata 2. Kuangalia mwandiko wa kwangu nikazimia. Hivi unajua leo umezimia. Umezimia kabisa, umekata tena. Mpaka unakuja kuchukua wewe mwenyewe ndio unajua kama umezimia, unafanya hivi. Unaona hapa mimi siwezi kuangalia tena usoni. Nilipopelekwa sikuja shule wiki. Fanya mchezo nini? Iliyonigusa wiki hii katika chaguzi wa Kenya pamoja na matokeo yangu ya shule. Asante sana. Subscribe hapo chini MC Pilipili washa washa. Oh my God.